Pia Beni. Ndio tunafika mnjia, tunakutana na ambush ya Banalu. Bamingi balikuwa pembeni, wengine mbele na besa shimamisha fuso. Mama bananja tupika masasi. Pika masasi mugari hivi njo tulisote kila mtu naingia mpori. Tunamaliza 3 jours mpori, tuko nazunguruka tu kule mpori kwa kanyanga tu ba maiti ya wengine watu besa ozea mpori. Mungu akakia tusaidia, tunakia tokea tena kumkono wa FARDC. Mkono wa FARDC pale bakatuchunga kidogo tena banalu banatokea FARDC tena banapikana na bale banalu na tuko tu pale. Mungu akia saidie, ilikuwa ma 14, ma 6, ma 7 heures jusqu'à 15 heures njo njie kafungulikana, mavoitures zenye ilikuwa natokea Beni na kutokea Bunia tena banalibérer, bakatutia ndani ya gari ya Kamaze, tunakia paka Ndimo. Ndimo tena ba mai mai tena banatake FARDC, bakatulalisha tena pale Ndimo, tukakuwa pale asubuhi barebelles bale ya ba mai mai tena banakia attaquer FARDC, banatutia tu ndani ya gari, balikuwa napikana na bale ba mai mai na tuko tu ndani ya gari. Basi mimi nashukuru Mungu sana. Basi sana hata wanasemaka FARDC haifai kazi, FARDC iko na kazi kabambi sana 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 sana. Manake na yenyewe banapigana wale banalu nao wanakufa ba mingi. Mumecho yangu hii tunasikiaka wasema oh nalu nini? Ninaona mumecho yangu tu na ba mai mai ile banapikana tena na FARDC tu mumecho yangu, na wengine badada tulikia nabo biko pale kwa Zakafu. Njo ikafika ba kenzere basoda ba mai mai wengine nye balibakia bakakimbia, bakukufa bakakufa, njo bakatu ngoya magari tena ya kupita juu sasa balisukula balabala, ba passagers bananja pita, gari sasa ya kutubeba inakosekana. Ti chauffeur mwa hivi ya atrose akakuya ananijua, njo akashimama bakanitia mgari, nikasema basi siwezi weza kuacha hapa juu tulikimbia mpori, mimi nilikuwa naregea bale ba garçon njo balikuwa nanisaidia kunibeba, siwezi wacha, njo balitubeba hivi sie wote, wengine bakashukia pale kwa Zakafe kubasoda na wengine bakaenda Butembo. Njo voiture yenye balichoma ilikuwa chargement ya bitu yangu mie na Ndima Yesu. Yenye mimi nakuya hapa nibambie tu familia ya Ndima Yesu nisapatikana na bakomeksa yote. Mie Miriamu niko fournisseur ya makauchu, basi Mungu esa niponesha mkono wa banalu.
Sasa ile ambush ya kwanza ya kule mnjia kama ilikuwa siku gani?
Ilikuwa siku ya ine.
Ya mjuma inaisha.
Ilikuwa siku ya ine.
Ndio shake mkakimbia mpori, mkefaa mpori 3 jours.
3 jours na tuko nangaika ndani ya pori.
Mkaenda kufika kukaa na FARDC kote gani?
Tunako ile kamungini ya kuvuka po Lolwa kama Lolwa ile. Kamungini ne baliua tu batu pale. Tukakuta basoda komando pale njo tulitokea kumkono wao.
Mlikuwa bangapi?
Tulikuwa sie namuna tulikimbia mpori, tulikuwa seti fazi moya. Na chauffeur naye alitokea naye na mumama mumoya kumkono tu ya basoda tena Ndimo. Naye iko Butembo asafika.
Na ile sept personnes yote mlitoka kule mshafika Beni.
Sie bote tuko hapa na wengine biko pale kwa Zakafe.
Banaishi nabo namna gani? Biko namna gani?
Bo, si biko kumkono wa FARDC tu pale juu banaitoka Lisala biko yafata babwana Bogoma.
Na hii vidonda ulilumia namna gani mama?
Kukimbia ndani ya pori. Mile bamiba mkoko mwe nilikatikaka nao mimi nanguka ndani ya lubwaku njo ilinimenya hivi.
Ndio unakuwa mkazi wa Beni, unakuwa mkazi wa kule?
Niko hapa Beni hapa kwangu iko hapa Ndindi.
Ndio.